Wanasema akili ni nywele, kila mmoja ana zake. Sio habari. Okay. Wachafu. Aisee, mmetisha sana. Nyumbani kwangu mimi mkifika, no. Haiwezi tokea hicho kitu. Mwanamke ukifika tu kwanza mlangoni, nachukua simu yako, naiweka pale pembeni, inazimwa. Nachukua nanili yako, begi yako, naweka pembeni, inapigwa ile ti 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 ti, na wewe unasachiwa ti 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 ti. Nini hiyo? Jamani, iweke pale. Choma ndani, unavalishwa na tag visitor. Au kama ni main, unavalishwa na tag main. Kama Ikulu kabisa yani, hamna hatari kabisa yoyote. By the way, Ikulu kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea safari hii. Kuna jipya. Mitambo, video.
Hao waheshimiwa majaji walioko hapa, ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine, hawachoki kusema, wanawashwawashwa.
Serikali yetu ina matatizo mengi sana. Nakubali. Lakini hata siku moja sijawahi kuja kuwaza kama kutakuja kuwa na tatizo la sabuni. Yaani watu wanafunga, wanaiweka ndani bendi nzima ya mziki. Kuanzia baba, mtoto hadi mtoto wa mwisho. Alafu tunashindwa kabisa hata kutenga bajeti ya sabuni. Wanakuwa wanawashwawashwa. Bwana wala hata tusiongee maneno mengi bana. Hamna kuonewa tena ndugu zangu. Sawa? Nasikia jamani wastaafu, sio habari itawasaidia hata angalau muoge safari hii. Hakuna kuwashwawashwa tena. Sabuni kitu gani bwana? Juma, gwara gwara. Kuwashwa, kuwashwa, ni shughuli pevu. Anyway.